Ramoshata, tunauwasha moto wako mahali hapa asubuhi ya leo, tunauwasha huo moto usiozimika, tunauwasha huo moto usiozimika kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya ajabu inayopenya mpaka ndani ya mioyo ya watu, ile nguvu isiyoweza kuzuilika na chochote, ile nguvu ya ajabu ramosheteria lekoria mondorebokoita leshoteremonda anderebokoizetanaza ribosha tatatatata, ijae mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wako, ijae mahali hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wako. Liboshataria rimonderebokoria anderebokoisatasha libosheteria lekesetete leboshatarabaosha lenderebokoria labosha tatatatata. Asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya watumishi wanaotumika kwenye madhabahu hii. Asante kwamba Bwana wa majeshi umewaweka kwa ajili ya kusudi lako, umeweka kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Asante kwa ajili yao, asante kwa ajili yao, asante kwa ajili yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunashindana na kila roho zinazoinuka kinyume nao, zinazoinuka kinyume na madhabahu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utendaji wowote wa ibilisi ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu Kristo tunauteketeza kwa moto, tunauteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote alichokikusudia kwenye mikutaniko yao, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya madhabahu yako, kwa ajili ya watumishi wako wanaokusanyika mahali hapa, kwa ajili ya watoto wako wanaokusanyika mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, leo ninaharibu hayo mashauri yao. Lesha baba baba baba, kweli yako itahubiriwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Kweli yako Bwana itahubiriwa mahali hapa. Watu wako wakija watakuona wewe peke yako kwa jina la Yesu. Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, tukiangusha kila mawazo yapate kumtii Kristo. Chochote kinachojiinua kinyume na mapenzi yako, chochote kinachojiinua kinyume na elimu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaziangusha asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za uzito zinazoachiliwa kwenye ibada, kila roho za uzito zinazoachiliwa kwenye ibada, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila fikra na mawazo yanayoinuka wakati wa ibada, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, lebo shata, ninaangusha hizo fikra, ninaangusha hayo mawazo, ninaangusha kwa jina la Yesu kila ufalme wa adui, chochote cha adui kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho dhidi ya kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nateketeza kwa moto, nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, nateketeza kwa moto kwa damu yako ya Yesu. Oh rabosha ta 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 ta, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu kila silaha zao, kwa damu ya Yesu Kristo ninaharibu kila mashauri yao, kwa jina la Yesu. Chochote walichokikusudia dhidi ya ibada, chochote walichokusudia dhidi ya watumishi wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, leo ninaharibu, leo nateketeza kwa moto, leo nateketeza kwa moto. Naangusha hao wakuu wa anga, naangusha hao wakuu wa anga waliosimama kwenye anga, wanaozuia majibu ya maombi ya watu. Napiga asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, napiga na kuwateketeza kwa jina la Yesu Kristo, nawapiga na kuwateketeza kwa jina la Yesu. Napindua viti vyao, napindua meza zao kwa jina la Yesu Kristo, nabatilisha mashauri yao kwa damu ya Yesu Kristo. Labobokoshetetete. Oh, hizo roho zilizowekwa kwa ajili ya kuvika watu mavazi ya uzito, kwa ajili ya kuvika watu mavazi ya uzito, kwenye ufahamu kuto kulielewa kile ambacho wewe unasema nao, kwa jina la Yesu Kristo natakasa fahamu zao kwa damu ya Yesu, natakasa fahamu zao kwa damu ya Yesu, natakasa fahamu zao kwa damu ya Yesu. Leboshata lenderebokoria riboshetetete. Watu wako Bwana wanaokuja mahali hapa wakutane na huo uwepo wako, wakutane na hizo nguvu zako, wakutane na huo uweza wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Libosha tarabobosha lemondorobokoria andarobokoshata lekesha tarabokosha. Ujitwalie utukufu wako mahali hapa, ujitwalie utukufu wako mahali hapa, ukajitukuze mahali hapa wewe peke yako. Lebosha tarabobokoshala indorobokoria andarobokosata. Ijulikane kuwa yuko Mungu juu mbinguni. Kila anayeingia mahali hapa asitoke kama alivyoingia Bwana, akutane na huo uwepo wako, akutane na huo mguso wako, akutane na huo mguso wako. Roho wa Bwana pita kuhudumia watu wako, Roho wa Bwana pita kuhudumia watu wako, kusimamisha mapenzi yako kwenye maisha yao, kusimamisha makusudi yako kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Raboshata, tamalaki ibada ya leo, tawala ibada ya leo, Tamalaki ibada leo, tawala ibada ya leo. Nguvu zako Bwana zikadhihirike mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Maana ufalme wako haupo katika neno, bali upo katika nguvu kwa Roho Mtakatifu. Tembea Roho Mtakatifu na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Tembea Roho Mtakatifu na uweza wako. Rabababababababa. Uwepo wako utawale mahali hapa, uwepo wako ufurike mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu wamekuja, lengo letu Bwana ni kuanza pamoja na wewe, ni kuanza pamoja na wewe, ni kuanza pamoja na wewe. Hatuondoki bila huo uwepo wako, hatuondoki hapa Bwana bila huo uwepo wako. Achilia uwepo wako mahali hapa, achilia uwepo wako ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kila giza, naondoa kila giza. Oh, rabababababababa. Kila kinachojiinua kinyume na wewe kwa jina la Yesu ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Raboshata leboshekeri amanda ndarabokori amantanaza. Mawazo ya mioyo ya watu wako ya kuelekea wewe peke yako, wanapofika mahali hapa fikra zao ziwe ni kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leboshatari amando, ili Bwana uchukue nafasi ndani ya mioyo yao, ufanye jambo jipya kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwamba Bwana wa majeshi ni wewe peke yako unayesimama na kutupigania, unayesimama na kutuwezesha. Tamalaki ibada ya leo, dhihirisha nguvu zako na uweza wako katika Roho Mtakatifu, ni kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie tena na tena. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Haleluya. Hebu msalimie jirani yako, mwambie tu karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wana amani? Wangapi mioyo yao imejaa amani? Haleluya. Mahali hapa yuko mfalme wa amani, ametamalaki mahali hapa. Haleluya. Nasikia furaha. Tutaangalia kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa 6. Kama una Biblia yako unaweza kufungua hapo. Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema, ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu, utaliangalia teso la mjakazi wako na kumkumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ule mstari wa 20 anasema, tunaruka tunasoma ule mstari wa 20. Hana anasema basi ulipowadia, basi ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Haleluya. Ulipowadia wakati, Hana akachukua mimba akazaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akasema ni kwa sababu nilimuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Elikana alikuwa na wake wawili, Wa kwanza alikuwa anaitwa Hana na mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Mke wa kwanza alikuwa hana uzao. Hana alikuwa hana watoto. Alafu Penina yeye alikuwa na watoto. Penina akawa anamchokoza Hana, anamsema kila siku kwa sababu hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Penina anamsema Hana kwa sababu Hana hakuwa na watoto na yeye alikuwa na watoto, Hana alimkimbilia Bwana. Hana alienda mbele za Bwana. Haleluya. Akamwomba Bwana, akamwambia Bwana ampatie mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mashutumu ya Penina kwa Hana yalimpelekea Hana kumsogelea Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ya kila siku tunayoishi, wakati mwingine huwa tunapita kwenye changamoto au tunapita kwenye vita. Mungu huwa anaachilia hicho kipindi, wakati mwingine ni kwa ajili ya kukusogeza wewe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kwamba wale mitume wa Yesu walipokuwa wanahubiri Injili, walipokuwa wanaisema kweli, walipokuwa wanafungua watu, waliibuka makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo, wakaanza kuwapiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanawapiga vita hawa mitume wa Yesu, wao walimsogelea Mungu kwa njia ya maombi. Baada ya kupigwa vita vikali, kukamatwa na kuwekwa magerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu huwa anaachilia vita, anaachilia hali ngumu, anaachilia kipindi cha maumivu kwa watu. Lengo lake ni ili watu wamrudie yeye, ili watu wamsogelee yeye. Bwana asifiwe sana. Na watu ambao Mungu huwa anawatumia hawatoki mbali. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Penina alikuwa ni mke mwenza wa Hana, na huyo huyo Penina ndiye aliyekuwa anamsimanga Hana. Ni watu ambao walikuwa ni watu wanaokaa nyumba moja, wanashiriki vitu vyao pamoja. Lakini huyo huyo ambaye ni rafiki yako, huyo huyo ambaye ni mtu wako wa karibu, huyo huyo ndiye anayeweza akakugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kumbuka wana wa Israeli waliteseka kwa muda miaka 400 kule Misri. Lakini baada ya miaka 400 wale watu waliinua mikono yao juu, wakasema sasa hii ni too much, inatosha, tumuite Bwana. Walipomwita Bwana, Mungu alikuja akawaokoa. Wakati mwingine Mungu huwa anataka kufanya kitu kwenye maisha ya watu, lakini namna gani anafanya hivyo vitu, huwa kuna visababishi ambavyo huwa anaachilia ili watu wake wamsogelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hawa mitume wa Yesu walipokuwa wanahubiri Injili, waliowapiga vita, Biblia inasema ni makuhani. Makuhani ni viongozi ambao huwa wako madhabahuni. Makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo, hawa ni viongozi ambao walikuwa wako madhabahuni. Walikuwa wanawapiga vita hawa wanafunzi kwa sababu walikuwa wanaisema kweli. Wakawa wanawakamata, wanawatesa. Kikawaida ungesema kwamba labda kama ni watu baki ndio waliokuwa wanapigana na hao wanafunzi, hao wanafunzi wangeweza kwenda labda kwa viongozi wao kwa ajili ya kwenda labda kuomba ushauri, lakini hao hao viongozi wao, hao hao viongozi wa hekalu ni hao hao ambao walikuwa wanawapiga vita. Lakini kwa nini walikuwa wanawapiga vita? Ukiendelea kusoma ile Mitume 4:1, walipokuwa wanawapiga vita hawa wanafunzi wao wakamuomba Bwana, wakamwambia Bwana, yaangalie maneno yao na matisho yao, lakini sisi watumishi wako utupe kulinena neno lako kwa ujasiri. Mungu huwa anafahamu kwamba mtoto yeyote kwa kawaida anapoonewa, tumaini lake huwa ni kwa baba yake. Anapofika kwa baba, anajua baba ndiye atakayemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kwa watu waliookoka, Mungu anajua kwamba hawa watu wanapopita kwenye changamoto, wanapopita kwenye hali ngumu, kimbilio lao ni kwangu, kwa sababu mimi ni baba yao.
Ndio maana unakuta wengi huwa wanakuja, mwingine anakuja anasema nina shida fulani, nimepigika kiuchumi, watoto wangu hivi na hivi. Huwa anakimbilia madhabahuni kuja kuhitaji msaada kwa Bwana, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba yeye ni msaada. Mungu ni kimbilio na msaada unaoonekana tele. Kwa hiyo Mungu huwa anafahamu kwamba namna ya kuwapata watu wake, wakati mwingine huwa anaachilia mambo magumu, na watu wanaotumia ni hao hao wa karibu, yani wa karibu yako, hao hao ndugu zako, hao hao marafiki zako, ili kusudi unapopita kwenye hiyo hali usiwaendee wao, usiweke tumaini kwao. Tumaini lako umwelekee Bwana, na unapomwelekezea Bwana tumaini lako, Mungu anafanya jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba watoto wa tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzalisha watoto hakuna. Kumbuka nguvu zinatoka kwa Mungu, na ili kupokea hizo nguvu kutoka kwa Mungu, anasema ombeni nanyi mtapewa. Na wakati unapopita katika kipindi kama hicho, kipindi cha vita, kipindi cha kutengwa, kipindi cha kusemwa vibaya kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, wakati huo ndio wakati ambao Bwana anataka kufanya kitu kwako. Ndio wakati ambao ni wakati wako wa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Hana, yeye alienda akamlilia Bwana. Angalia kile ambacho Bwana alikifanya. Mungu alimpatia mtoto mwanamume ambaye alikuwa nabii. Kwa hiyo yale maumivu ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa mke mwenza yalimpush, yalikuwa kisababishi cha kumsogeza yeye kwa Mungu. Na kwa kuwa alimwekea Mungu tumaini lake na akawa anamwomba Mungu kila wakati, Mungu akampatia mtoto ambaye alikuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini anafanya kwa njia ya wewe kumuomba. Maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na vita, unapokutana na changamoto mbalimbali, usinungunike wala usilalamike. Itumie hiyo changamoto kwa ajili ya kumwendea Mungu wako, kwa ajili ya kumsogelea Mungu wako, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati wa Mungu kufanya kitu kwako. Haleluya. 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 Kumbuka kwamba, tambua kwamba mtu hawezi akalokota jiwe apige mti aangushe matawi. Ataokota jiwe apige kwenye mti aangushe matunda. Na anapopiga kwenye mti anaangusha matunda, wakati wa mavuno umekaribia. Haleluya. Kwa hiyo unapokutana na vita na changamoto, ndio wakati wako wa kupenya. Mungu anamwambia Musa, usininungunikie. Musa, usilalamike. Waambie hao watu wasonge mbele. Nyuma kuna maadui, kushoto na kulia kuna milima, mbele kuna bahari. Lakini Bwana anasema hao watu waambie wasonge mbele. Hapo mbele kuna kitu nimewawekea. Haleluya. Anaambia hao watu wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya njia pasipo na njia wakati huo. Ndio wakati wako. Hao maadui zako ambao wamekuwa wakikusimanga na kukutesa kwa muda mrefu, ni wakati ambapo anasema hautawaona tena, lakini wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanafunzi wa Yesu, vita waliokutana nayo, walikutana na vita kutoka kwa viongozi. Makuhani walikuwa ni viongozi wa masinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao hao ndio waliokuwa wanawapiga vita wanafunzi wa Yesu. Lakini wanafunzi wa Yesu walipomwendea Bwana na kumwomba Bwana, walipomwambia tujalie sisi kuendelea kulinena neno lako kwa ujasiri, matunda yaliyotokea, anasema kanisa likaongezeka nguvu kutokana na imani yao, na hesabu ya watu walioamini kutokana na lile neno wakazidi kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wanafunzi wangeanza kulalamika kwamba Bwana, kwa nini wanatusema vibaya? Kwa nini wanatupiga vita? Wangeshindwa kuendelea na kazi ya Bwana. Wao walisonga mbele, wakamwambia Bwana, haijalishi haya tunayokutana nayo, wewe tupe nguvu, sisi tunataka kuifanya kazi yako.
Yaangalie maneno yao. Sisi tunataka kuifanya kazi yako. Tupe kusonga mbele, tupe kusonga mbele, tupe kusonga mbele. Wakati unapopita kwenye changamoto, ndio wakati wako wa kufanikiwa, ndio wakati mafanikio yamekaribia. Unapoona vita vimetokea, ndio wakati wako wa kufanikiwa, ndio wakati wako wa kuongezeka. Unapokutana na vita, usinungunike wala usilalamike. Wewe songa mbele, mwombe Bwana, zidisha kuomba, zidisha kufunga, fanya kazi kwa bidii. Ndio wakati wako wa kutoboa. Wakati matunda yanapopigwa mawe, ndio wakati wa mavuno. Haleluya! Kwa hiyo unapokutana na changamoto, itumie iwe fursa ya kukusogeza mbele za Bwana. Itumie hiyo changamoto iwe fursa. Wakati maadui zako wanakupiga vita, wewe kaza mwendo, sema ninasonga mbele. Kuna wakati unafika watainamisha vichwa na kuondoka wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Nasikia nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Leo ni siku ya tatu ya mfungo. Ni siku ambayo Bwana anakwenda kufanya jambo jipya. Haleluya. Bwana alimfanyia Hana jambo jipya. Penina akafunga mdomo. Mungu akatukuzwa. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walipoendelea kuhubiri Injili, wale makuhani waliumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanajua kwamba anayeshindana na sisi hashindani na sisi, bali anashindana na Bwana. Nami nataka nikwambie asubuhi ya leo, hawa wanaokupiga vita, nasema washindani na wewe, wanashindana na Bwana. Na wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa, na Bwana ataitukuza pembe yako. Haleluya! Cha muhimu, songa mbele, songa mbele, ifanye kazi ya Bwana kwa moyo. Songa mbele, fanya kazi kwa bidii. Wakati mawe yanakuja, wakati huo ndio wakati wako wa kuongeza bidii, ili wakati unapofanikiwa maadui zako wajionee kwa macho. Waache wakuseme, nasema waache wakupige vita, lakini wewe songa mbele. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo, hebu twende mbele za Bwana. Leo ni siku ya mwisho ya mfungo. Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya kwako.
Rimasaka.
Ni wakati ambao tayari Bwana ameuachilia kwa ajili ya kufanya jambo jipya kwako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa wanaokuzuia, hawa wanaokucheleweshea, hawa wanaokucheleweshea majibu yako, hawa wanaokucheleweshea maombi yako, hawa wanaokucheleweshea levo zako za kiutukufu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hebu anza kuwavamia, anza kuwateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama mbele yako kwa ajili ya kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, lisikie neno la Bwana leo nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Rebosha ta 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 ta, nguvu za kuzalisha. Oh, rabosha, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya kusonga mbele, pokea hiyo nguvu ya kusonga mbele. Miguu yako ivikwe utayari, miguu yako ivikwe utayari, miguu yako ivikwe tayari. Nasema songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, usilalamike, usinungunike. Bwana anataka kufanya jambo kwako. Oh, rabababa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu ndio wakati wako wa kufanikiwa, huu ndio wakati wako wa maongezeko. Songa mbele, songa mbele. Raboshata lekaramandorosa. Nasema usiogope maneno yao, usifadhaike kwa ajili ya maneno yao. Mtumaini Bwana, mtumaini Bwana. Oh, raboshata.
Jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya linakwenda kutendeka. Jambo jipya linakwenda kutendeka. Jambo jipya linakwenda kutendeka. Jambo jipya linakwenda kutendeka. Ropoko sekitanada. Odonomokopoko sekitata. Hiyo huzuni ni jambo la zamani. Yale mateso ni mambo ya zamani. Rika paka seketete. Yale mafarakano lilikuwa ni jambo la zamani. Linakwenda jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Nikamakata, ropokosikita, ramakata nikata, robokopoko sekitata, donomokopoko sekitata, romongonokopoko sekete. Haijalishi wamekusema kiasi gani, haijalishi umepitia mambo magumu kiasi gani, liko jambo jipya. Kuna jambo Mungu ameliandaa, kuna jambo Mungu Ameliandaa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Rikamakata, wamekuzuilia muda mrefu, wamekusonga muda mrefu, ramakapoko sikita zopopoporomonda, wamezuia kwa muda mrefu. Nasema lilikuwa liwe limetokea. Kuna mtu alikuwa anazuia. Nguvu za Mungu zipite, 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 nguvu za Mungu zipite. Makatanaza zopotonokolita donomokopoko sikita zopokotenikata donomokopokolomona denemekikabasata zomokopokotenita. Simama kwenye mapenzi ya Bwana, simama kwenye mapenzi ya Mungu, simama kwenye mapenzi ya Mungu. Rapapapapapa. Jambo jipya liko kwa mtu anayesimama kwenye mapenzi ya Mungu, ambaye bado amesimama kwenye ndoa yake, ambaye bado msimamo wake ni ule ule, anaangalia Mungu amesema nini, analisimamia Bwana alilomwagiza. Loboko sekita. Jambo jipya linapatikana kwenye msimamo. Jambo jipya liko kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu hatafanya mapenzi yako, Mungu hatafanya unachotaka wewe, anafanya anachotaka yeye. Roboko sikita zopopotonoko loboria ramando roboko tetete zipikinika lamando odonomokoposa zapapapapapapa robokopoko sekitatata romokopoko sekita. Jambo jipya ni wewe kufanikiwa, jambo jipya nakapapa ropoko sikita zopokotenikatata donomokopoko sekita donomokoposata. Amri mpya na wapeni, pendaneni. Upendo ni jambo jipya. Amri mpya nawapa, pendaneni. Hiyo roho ya chuki kwenye familia yako, hiyo mafarakano kwenye familia, hiyo mafarakano kwenye huduma, jambo jipya limekuja. Pendaneni, pendaneni. Omba kwa ajili ya upendo wa familia, omba upendo katika ndoa, omba upendo hapo mahali pako pa kazi. Upendo ropokosikita ni jambo jipya hilo. La pa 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 robokosikita. Mungu amefanya jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake, mwanamke atamlinda mume wake. Nokopopopopopo. Wanawake amka, simama kwa ajili ya mume wako. Umepewa mamlaka ya kuweka ulinzi, usimkabidhi kwa shetani. Ropopopopopopo. Mwanamke simama kwenye nafasi yako, ni jambo jipya hilo. Leo ni siku ya kupokea mambo mapya. Rapapapapapa robokosikita zoporomondo robokote zizazamando edinikata. Jambo langu lije, jambo langu lije. Rekepekisata rapapapanagata zoporomondo robokote zimekekekekekeke rapapapata zopokotenikatata robokopokosekete. Wanafunzi wa Yesu hawakusikiliza shutuma za watu, hawakuangalia kina Nero. Walisema, Baba, ongeza ishara na miujiza, ongeza ishara na miujiza. Rakapapapapapa orobo ta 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 ta. Tunataka tumuone Yesu, hatusikilizi maneno yao. Tunataka tumuone Bwana kwenye familia zetu, tumuone Bwana kwenye biashara zetu, tumuone Bwana. Rakapapapapapa. Mtaji wa laki zilipendwa, nataka mtaji wa milioni. Mtaji wa milioni hautoshi, nataka bilioni. Mtaji wa bilioni siutaki, ninakwenda mati bilionea. Twende kiwango kingine. Kanisa linaenda utukufu hadi utukufu. Ondoka hapo ulipo, rakapasa tata. Acha kujisifia mambo ya jana, kuna jambo jipya leo. Rokopoko sikita.
Jana imepitwa na wakati. Kuna kitu cha thamani mbele yako, kuna kitu cha thamani mbele yako. Acha kutafakari mambo ya zamani, ota kama kapora. Kuna jambo jipya mbele zako. Rikapasata zepepepepepepe. Hao askari wanaolinda uendelee kukaa kwenye hilo gereza wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Piga, piga, piga walinzi wa kipepo wanaozuia mambo yako, wanaozuia baraka zako. Piga, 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 piga. Mizimu ya ukoo imekushikilia hapo, nasema piga, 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 piga hizo roho za mizimu, hizo roho za ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atatatatatatatata. Laana za ukoo yalitamkwa zamani mpaka leo kuna mapepo yamekushikilia. Piga, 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 piga. Nasema washa moto kwenye madhabahu zao, washa moto kwenye madhabahu zao, washa moto. Wanapigwa leo, wanapigwa leo, wanapigwa leo. Nokopokosa rakapapapapapa. Jambo jipya litokee. Rakapapapapa. Kuna mambo hayajawahi tajwa kwenye ukoo wako, kuna mambo hayajawahi tajwa kwenye ukoo wako. Wewe vunja rekodi. Rakapaka sakata robokosekita. Wanasema kwenu hawafiki chuo kikuu, nasema chukua hiyo PhD. Rapapapapapa. Wanasema kwenu hakuna tajiri, nasema nenda, nenda, ubilionea unakusubiri. La pa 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 rokopoko sekita. Wanasema hilo shimo halijawahi toa mawe, nasema yatoke, yatoke, iwe dhahabu, iwe tanzanite, iwe rubi. Pokea, pokea, pokea jambo jipya, jambo jipya ambalo halijawahi tokea. Kila sikio litawasha, watasema nani huyo? Robosaka rapapapapa rapakasikita robokotenikata rapapapapapa. Eti hawaolewagi kwenye ukoo wenu, nasema wewe fanya jambo jipya. Watakapa yanatendeka, yanatendeka. Pilau lazima tule. Repepepepepe rapakalabara zepepepepera ropokosekira ramandorobokotete zibibibiromono rapakasakata rebebeberianorobosa. Shangazi zako wote hawajafunga harusi, anza kujipigia kigeregere, wewe utakuwa mfano. Atatatatatatatata nokopokosa. Jambo jipya kwenye ukoo wako, jambo jipya kwenye familia yako, jambo jipya. Rapapapapa rapakasikita. Wanapigwa wazee wa ukoo, mizimu iliyoshikilia mila leo inatandikwa. Malaika wanapita, malaika wanapita. Maagano yaliyofanyika miaka maelfu leo yanavunjika, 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 yanavunjika. Vunja maagano, vunja maagano, maagano, kila maagano, chochote maagano, chochote maagano, vunjika, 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 vunjika. Agano la umaskini, agano la kutofanikiwa, agano chochote, agano kwenye familia yako, vunja, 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 vunja hayo maagano, yavunjike, yavunjike, yavunjike. Makata robose zopopopopopo rapapapapapa. Futa maneno waliokutamkia, futa maneno ukoo wenu uliotamkiwa, futa maneno waliotamka, maneno futa, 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 futa hizo laana za maneno, hizo laana za maneno, futika, futika. Ufuto wako ni damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita. Futa, futa, futa maneno waliowahi kutamkia walimu wako shuleni, maneno waliokutamkia ndugu zako, maneno waliokutamkia mama yako mzazi au baba yako mzazi, hayo maneno futa, futa.
Futa, futa. Iko damu, iko damu inanena mema kwa ajili yako. Iko damu inanena mema kwa ajili yako. Damu zingine zilinena visasi, damu zingine zilinena laana. Iko damu, iko damu, iko damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inasema kansa stop. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inasema mateso inatosha, umaskini inatosha, imekwisha, imekwisha. Kalvari, damu ya Yesu inanena mema. Futa, futa, futa hizo laana za ukoo, hizo laana ya kwamba nyinyi hamfanikiwi. Nasema fanikiwa. Damu ya Yesu inasema fanikiwa. Damu ya Yesu inasema barikiwa. Damu ya Yesu inasema haya na pa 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 pa. Futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge, jitenge. Inatakasa, inakutenga na roho za ukoo, inakutenga na roho za mizimu, inakutenga. Damu ipite, damu ipite, sema damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite. Yemekita robokosete zemekita noko. Asante, asante Jehova, asante, asante Elishadai, asante, asante Bwana wa mabwana. Hebu mshangilie Bwana, shangilie Alfa na Omega, shangilie, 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 shangilie. Robo kopokos, piga makofi kwa Bwana, mwinue Jehova, tukuze Elishadai. Haleluya. Nasikia sauti za watu wanaongea ongea, kila mtu anasema yu mwema. Kuna sauti nazisikia sikia, kila mtu anasema ni mwema. Oh, robokota nakata. Kila mtu anaongea ya kwamba Mungu ni mwema. Alafu wengine wanaongezea, wanasema fadhili zake ni za milele. Shangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Robokosakataniza zobrombokotanikata. Hebu tufurahi mbele za Bwana. Kuna mambo mapya yamekuja. Mungu ametuletea mambo mema, mambo ya ajabu na kushangaza. Repetenikabosondorobokota rimondorobosakatanakapakata. Yes, haleluya. Makofi na vigelegele. Yeah. Haleluya. Ah.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Yeah. Kila mtu.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Ah.
Kila mtu,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Hey.
oh, kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Hey. Glory.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu,
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Hey.
Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Si.
oh, hata mimi ninasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Nashuhudia. Nimeuona wema wake.
Yeah. Hata mimi ninasema umwema,
Hey.
umwema Jehova, nimemuona kwangu.
Mtu anasema
Testify you are good.
You are good, Lord.
You are good, Jehovah. You are good. Everybody testify you are good. You are good, Jehovah. Nimekuona kwangu, yeah.
Sema umwema, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova,
Kila mtu anasema, eh, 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 eh.
anasema umwema, Jehova, umwema.
Kila mtu anasema, eh.
Anasema umwema, umwema Jehova.
Oh, kila mtu anasema,
Kila mtu anasema umwema,
eh, eh.
Jehova, umwema.
Oh, kila mtu anasema,
Mtu anasema umwema, umwema Jehova, umwema.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Hey.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Hey.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Hey.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hallelujah. Wewe ni Mungu, wewe ni mwema, jina lako litukuzwe Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, Baba. Mapenzi yako yatimizwe Baba duniani kama mbinguni Baba.
Hey.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, Baba. Ufalme wako uje duniani, uje kazini kwetu, uje maishani mwetu Baba.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, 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 yeah. Lile unalotaka lifanyike duniani kama linavyofanyika huko mbinguni Baba.
Hey.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba, yeah. Oh, oh, eh. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba.
Oh.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Tunalitukuza jina, tunalisifu jina, hey.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Tukae. Somo letu linaendelea. Wanafunzi wa Yesu walimwambia, tufundishe kusali, tufundishe kuomba. Bwana asifiwe. Maombi yanafundishwa. Bwana asifiwe. Achana na mapokeo uliofundishwa. Sasa tunataka tuingie jinsi Yesu alivyofundisha. Tunaanza kwanza, tunaomba kwa nani?
Baba.
Nani? Baba. Haleluya. Tunaye Baba, chanzo cha sisi kuishi hapa duniani. Hukujitokezea duniani. Huyo baba yako na mama yako wanaweza wakalikoroga. Wengine wanakukataa, wengine wanakutupa, wengine wanakosa hela za kukupeleka shule, lakini yuko Baba.
Haleluya.
Haleluya. Yuko Baba.
Haleluya.
Yesu alimuita Abba, Baba, yote yawezekana kwako. Yeye anaweza yote. Nasema anaweza yote. Haijalishi unapita kwenye hali gani, yeye anaweza yote.
Amen.
Haleluya. Wazazi wako walishindwa, bosi wako ameshindwa, kazini kwako ameshindwa, akili zako zimeshindwa, lakini kwake yote yanawezekana.
Amen.
Haleluya. Na ni Baba wa sisi wote.
Wote wenye mwili, mwangalie jirani yako, mwambie yuko baba yako. Kwa nini tuchukiane? Ni watoto wa baba mmoja. Haleluya.
Hallelujah.
Tusiuane jamani. Sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Ndio maana akasema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Tuna baba mzuri aliyetuweka duniani kwa makusudi. Hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Acha wakudharau. Wengine wanafikiri huko hapo kwa bahati mbaya. Ngoja baba aje. Ngoja baba aje. Watajua mimi ni nani.
Yeah.
Watajua mimi ni nani.
Yeah. Hallelujah.
Nasema baba akija.
Anakuja.
Baba akija.
Oh, oh.
Yaani mtu akikuletea madharau yake mwambie baba akija atakuonyesha who am I. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Wengine wanakuangalia sura yako wanaona kichefuchefu. Ngoja dadi aje. Wewe acha tu.
Watakoma
Alafu unajua baba yetu yuko wapi? Yuko wapi?
mbinguni.
Kisongo, Marekani, Urusi. Yuko wapi? Mbinguni. Sasa watatutaka. Yuko mbinguni, ni zaidi ya vyote. Yuko nje ya hali halisi tulio nayo huku duniani. Duniani korona inaweza kupita. Duniani kuna mambo mengi, baridi inaweza kaongezeka mpaka watu wakaganda, joto linaweza, lakini yeye yuko mbinguni.
Hallelujah.
Unakujua mbinguni wewe? Sijasema mbuguni, nasema mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya. Kule kapeti lake ni dhahabu. Haleluya. Jua halihitajiki, yeye akitokeza tu ni mwanga.
Gold tu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kule hakuna longolongo. Ukifika tu unasema tu mtakatifu, ukigeuka mtakatifu, ukirudi mtakatifu.
Takatifu.
Yaani ni utakatifu tu.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Hatuombi kwa mtu yeyote hapa duniani. Maana kuna watu wanawamaindi watu hapa duniani eti tu kwa sababu ya vile viupako njaa. Nasema yuko mbinguni, original ya upako wote, original ya majibu yote. Nasema hata kama imempitia Asajile, usimwabudu Asajile, yuko Baba mbinguni. Haleluya. Wanadamu wanatumika tu, anawatumia wanadamu tu, lakini yuko Baba mbinguni. Asajile anaweza akakugeuka akaanza au namba yake haipatikani, lakini yuko Baba mbinguni. Unanisikia sali? Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona ramani zote hazisomi, sina mbele wala nyuma, angalia juu. Haleluya, yuko mbinguni. Yuko Mungu mbinguni. Ameondoka. Basi umechelewa. Tunaendelea. Yupo nje ya mazingira yetu, yuko nje ya jinsi tulivyo. Vya duniani vinaweza vikakwama, lakini siku zote ujue Mungu yuko mbinguni. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la pili ambalo Yesu alipenda kuwafundisha wanafunzi wake. Kwanza yuko Baba. Alafu sio wa kwako, acha ubinafsi. Kila siku naombea mambo yako tu. Baba yetu, ombea watu wengine, Mungu atajibu ya kwako. Ombea watu wengine, Mungu atafanya ya kwako. Penda kubeba mizigo ya wengine. Ukifika pale kazini, sio Mungu nipandishe niwe general manager, sijui niwe nani. Anza kumuombea yule general manager wako, hata kama ni mkali kiasi gani. Anza kuombea wafanyabiashara wenzako pale mtaani. Anza kuombea, sio mimi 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 mimi. Achana na hiyo, ombea watu wengine. Kwa nini? Amesema yeye hujishughulisha sana na ishu zetu. Yaani dili zako yuko busy, anahakikisha. Sasa waombee wengine ambao hata hawamjui Mungu wakati mwingine. Kama huna kazi, anza kuombea ambao hawana kazi. Jamani, nani hana kazi? Anza kuwaombea. Sio kila siku mimi kazi. Badilisha style. Yeye yuko busy anashughulika na mambo yako. Uwe na uhakika. Anza kuombea watu wengine. Bwana asifiwe. Ndio lengo la Baba yetu. Ukifika hapo kwenye kijiwe chako, mwambie Baba, tazama biashara zote hizi.
Ninazifunika kwa damu yako Yesu. Angalia watoto wako wanahangaika, wape faida, wape faida. Sio mimi, ona kwa nini wanaenda kwa yule mteja yule. Ukimwona mwenzako wateja wanaingia, sema asante Yesu, kwa maana unawabariki watu wako. Asante Yesu. Ondoa ile roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi sina muda wa kuombea mambo yangu, maana ninawaombea watu tangu asubuhi mpaka jioni. Ataniacha, ataniacha. Haleluya. Mungu ni mwema, anatukumbuka kwa sababu tunadili na mambo ya watu. Mungu aliniambia, yani kadiri watu wanavyofunguliwa kupitia mikono yako ndivyo na mimi nitakubariki. Kwa hiyo sina muda na kujiombea mimi, naangalia leo wamefunguliwa wangapi. Na ole wako uje afu ugome kufunguliwa. Nasema utafunguliwa tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema jamani, jina lako litukuzwe. Hapo ni patamu. Maana kuna wengine wanatafuta kiki. Mwambie usitafute kiki kwa Mungu, utaumizwa. Haleluya. Chochote kinachofanyika ni ili jina lake litukuzwe. Hicho ndio ukumbuke siku zote. Sio na mimi nionekane kati ya watu umeumia. Sio na mimi wamenidharau sana na mimi wanione mtaani. Nasema umeumia. Chagua point. Hayo ndio maombi. Jina lako litukuzwe. Mungu nataka uonekane. Mungu nataka utukuzwe kupitia maisha yangu. Bwana asifiwe. Hilo ndilo liwe lengo la msingi sana. Jina lako litukuzwe ni kumwabudu Mungu, ni kumfanya Mungu wa kwanza katika kila jambo. Huangalii mambo yako mwenyewe, unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana hata ukitukanwa huwezi kuumia sana, maana utukanwi wewe na ni Mungu anatukanwa. Na ole wa anayemtukana Mungu. Ukiona unakwazika mtu akikukwaza, unataka sifa. Ukiona mtu amekasirika, yani ananiambia, mwambie acha masifa yako. Acha masifa. Ukiona mtu anakwazika kwazika, anapenda masifa. Ukitaka kumjua mtu anayependa masifa, huwa anakwazika kwazika. Akisikia wanamsema vibaya amekwazika. Nasema ndio maana Yesu akasema, wakiwaudhi, wakiwanenea maneno, furahini na kushangilia, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wanamtukana pendo kwa ajili yangu, Mungu anasema wataona, watanitambua leo. Haleluya. Kwa hiyo wakikwaza kazini, waseme Mungu, si umesikia hiyo? Najua mapigo yako. Haleluya. Haleluya. Usikwazike wewe, umebeba uchungu huo, ni wewe. Kama ulitaka usifiwe wewe, ndio utakuta mtu amebeba uchungu, amebeba watu, anaumia. Cha msingi wewe waombee rehema tu. Mwambie Mungu, Mungu nawahurumia. Kichapo kinachotoka kwako sio cha kawaida. Mungu wa rehemu. Hapo unakuwa umeungana na moyo wa Yesu. Yesu ni mwingi wa rehema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio namna ya kuomba. Hii ndio namna ya kuomba. Sio una machungu, unamejaa machungu watanikoma leo. Ni masifa yako. Kuna maombi ya masifa. Watu wamekasirika zao huko, wana mauchungu yao, wanaomba kwa uchungu, wanaua wanadamu wenzao, wakati Mungu ni baba yao wote. Hapendi mwenye dhambi afe. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Lazima tuambiane ukweli. Wengine mmeiga kwa shetani vitu vya ajabu ajabu. Mnamsaidia shetani kazi badala ya kumuinua Mungu. Nasema Mungu anapenda maombi ya rehema, anawabariki. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote hakikisha Mungu anatukuzwa. Alafu jambo la nne, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Kiu kubwa ya maombi siku zote ni ufalme wa Mungu uje na mapenzi ya Mungu yatimizwe. Usianze kuwaza mapenzi yako, una vifikira vyako, una vimaono vyako, ndio unaving'ang'anizia vitimizwe. Na Nakwambia kama Mungu amesema unakwenda ikulu kwa kupitia kwa Potifa, kwa kupitia gerezani, ni lazima unyoshe mstari. Mungu ana njia zake hazichunguziki. Kumbe tunachotakiwa ni kutafuta mapenzi ya Mungu, tusijitafutie mapenzi yetu. Wengi wameng'ang'ana na mapenzi yao, waking'ang'aniza mapenzi yao yatimiwe. Heri ufunge siku 3 kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya Mungu. Heri ulie usiku na mchana kwa ajili ya kujua hivi ninapita hapa mahali, Mungu una kusudi gani? Utasikia na kutrain uwe komando. Kuna vita vingi mbele yako, ndio maana nimekupitisha hapa. Ukiona komando anakoroga kokoto ambazo zinawaka moto kwa kidole, ni ili awe sugu, akipiga moja hivi tofali inakatika. Sasa wewe hujui unaandaliwa kuwa komando katika mtaa gani. Bwana asifiwe. Huyo mume unayemsubiri sana hujui ni wa aina gani. Ndio maana Mungu anakutrain, anaona huyu bado ana viasira hasira vya haraka, subiri, simleti mpaka hivi viasira vimeondoka. Humjui yule anayekuja kwa ajili yako ni nani. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunachelewa kwa sababu hatujui mapenzi ya Mungu ni nini. Twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nijulishe mapenzi yako, nijulishe mapenzi yako katikati ya mapito nayopitia, nijulishe mapenzi yako, nijulishe unataka nini, nijulishe mapenzi yako ili ufalme wako uje, ili nguvu zako zionekane. Maana nipo duniani sikujileta mwenyewe, nimekuja kuyatimiza mapenzi ya Baba. Niko duniani, kuna kitu Mungu ameandaa. Sipo kwa ajili ya watoto wangu, sipo kwa ajili ya mume wangu, sipo kwa ajili ya dini yangu, nipo kwa ajili ya Mungu. Baba, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike. Ni ngumu, wakati mwingine ni ngumu kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Ili mgharimu Yesu Getsemane kuomba mara tatu akitaka Mungu abadilishe, lakini Mungu alikaa kimya akasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Kuna watu wamechoka kuomba kwa sababu wako nje ya mapenzi ya Mungu, wanang'ang'ana kutoka mahali, lakini kumbe Mungu ndiye ameruhusu wapite hapo. Nasema tazama, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Liwe hitaji lako usiku na mchana, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haijalishi yanaumiza, haijalishi yanakatisha tamaa, haijalishi yanakutesa, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako. Ufalme wake uje, ufalme wake uje. Asante Bwana mabwana. Hebu mshangilie Bwana. Mapenzi ya kwanza ya Mungu ni wewe kuokoka. Kuna mtu anataka kuokoka mahali, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Tayari umeokoka. Shangilie Mungu wako. Haleluya. Wote ambao wameitoa miili yao, wana sadaka zao, wamejitoa, Baba wabariki. Mkono wako wenye nguvu usiwaache. Umeahidi hivyo Bwana. Umesema ibada iliyo njema ni kutoa mwili wako. Wamekuja mbele zako pamoja na baridi kali, lakini wametamani kufika mahali hapa. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Tazama matoleo wanaokutolea. Mungu yabariki. Wengine wana shukurani, wengine wana mafungu ya 10. Kila mmoja ana namna yake ya kukushukuru Bwana. E Baba, pokea shukurani zao. Mungu kalitukuze jina lako kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana. Amen. Mungu awabariki sana. Nitaendelea kuhudumia mtu mmoja mmoja kwa wale wenye shida. Na kesho kumbuka,